Mtazamaji, kama ulikuwa shabiki wa ugali kitoweo kitamu cha nyama na sukuma wiki, kuna uwezekano mkubwa kuwa sasa unalazimika kumenya ugali na sukuma wiki tupu. Si kupenda kwako, lakini kupanda kwa gharama ya maisha ni mzigo unaolemea wengi na umekuwa msimu wa Wakenya kulalamikia bei ya bidhaa. Wiki hii tu shilingi ya Kenya imepoteza thamani na kwa mara ya kwanza katika historia ya Kenya kuuzwa kwa shilingi 95 kwa dola moja ya Marekani. Na ukidhani ni watu wa tabaka za chini peke yake ambao wamepata pigo kubwa, fikiria tena. Tabaka zote zimeathirika, walala hoi na walala hai sawia. Kutana na Bi Kathleen Wairimu, mkazi wa mtaa wa South B hapa jijini Nairobi. Maisha kwa jamii yake yamebadilika sana, anatueleza.
Kitambo hapa palikuwa panajaa vitu na unapata kulikuwa na unga, kulikuwa na sukari, kulikuwa na jam, peanut butter. Sasa maisha imekuwa ngumu, nafosiwa kuwa na packet moja ya mchele. Unga natumia kama sijasiagisha, natumia brands kama Kifaru.
Kwa hivyo unanunua moja moja, ile wanaita kadogo economy.
Yes.
Kidogo ikiisha unaendea nyingine.
Unaendea nyingine. Mafuta ilikuwa tunanunua ile kubwa na unapata tulikuwa tunanunua corn oil. Sasa lazima tutumie vegetable fat.
Zamani makabati yake yalikuwa akijaa furifuri baada ya kununua vitu vya mwezi mmoja kutoka maduka makuu, lakini sasa analazimika kununua vitu vichache kwa muda: pakiti moja ya unga, pakiti moja ya sukari, mkebe mmoja wa mafuta na kadhalika. Ile wanaita kadogo economy sio ya watu wa vitongoji duni tu, bali watu wengi siku hizi wananunua vitu kwa viwango vidogo vidogo. Na ninamuuliza ni mbinu gani amebuni kupunguza gharama nyumbani kwake.
Soko la sasa imekuwa lazima uende na soko, utaenda mbali ya mpaka Zimmerman na Makawangware, kwa sababu ukinunua nyanya hapa nje unanunua nyanya mbili shilingi 20, na ukienda soko at least utapata kama nyanya sita hivi na hiyo shilingi 20. Vitu kama sabuni tumeacha kuangalia supermarket. Sasa unaangalia hizi zingine zinatengenezwa za kutengenezwa, kwa sababu ya supermarket imekuwa ni bei ghali sana. Tumeacha kuwa na sabuni ya kila mtu, watoto walikuwa na sabuni yao, mama kona yake beauty soap, mzee akona yake. Sasa tunatumia family soap.
Wanawe Kamata na Chloe, kwa kuwa ni watoto hawaelewi kwa nini maisha yamebadilika, lakini wafanyeje?
Watanung'unika, lazima ni watoto, lazima wanung'unike na hawaelewi kwa nini kila siku siku hizi hali mayai asubuhi.
Hata ukifika katika duka la jumla, kapu lako halijai licha ya wewe kutumia fedha nyingi. Maisha mlima kuukwea shida tupu.
Mwanzo nilikuwa na shida nyingi kwa sababu lifestyle ikichange na ikichange drastically, kuna hiyo unakuwa na stress, hutaki kuongea na watu. Unapata umeacha sasa kupeleka gari, unapanda matatu. Unapata zile vyakula ulikuwa umezoea kula kila siku, unakaa ukijua unaweza kula mahali town. Siku hizi unafikiria vile utabeba packed, ama ukikula kiamsha kinywa, unakula kiamsha kinywa inaweza kufikisha jioni.
Maisha mjini yamekuwa magumu zaidi, na nilitaka kujua kutoka kwa wakazi wake namna anavyokabiliana na tatizo hili jipya. Hasa ukumbuke kuwa mshahara haubadiliki ng'oo, na bei ya mafuta ikipanda kila kitu kinafuata, kwani tegemeo ni kwa mafuta yayo hayo. Serikali kweli inasikiza kilio cha Wakenya au ni mishahara tu wanapanga kujiongezea?
Kama mimi nilikuwa nakunywa chai ya maziwa, inabidi nikunywe strungi nipunguze kuhusu, ndio at least nijimudu kimaisha. Kama mimi nilikuwa napanda gari, lazima nipunguze hiyo gharama, nianze kutembea kwa mguu nikienda kazini.
Kama ulikuwanga unakula nyama na sukuma wiki, unakata, unakula sukuma wiki na ugali.
Hai, sahii ni kubaya, wacha nikuambie, sababu hata ukijaribu kujikaza chenye unapata hata ni iko chini kama mara tano kuliko sasa ile gharama utatumia. For example, unapata 150 ama so mbili na ile gharama utatumia nyumbani ni kama so sita.
Kama mimi nimepanda sukuma sasa kwangu. Sasa nimepanda huko chini, nimepanda sukuma, sasa naona kama maisha imekuwa at least.
Badala ya mkate una ugali ukiamkia asubuhi na chai, ukikula ugali unakula vizuri, at least na chai, unaweza shinda mchana mzima kama hujakula kitu chochote.
Aha, maneno ndiyo hayo. Hata ugali wa jana waweza kulika kama staftahi badala ya mkate. Kathleen ameona heri kupika chapati kwa wingi mara kwa mara badala ya kununua mkate, na zingine zitaliwa wakati wa chamcha na chajio, na anasema gharama yake ni nafuu zaidi. Kila mtu akijaribu juu chini kukata bei ya matumizi. Ongezeko la gharama ya maisha linaonekana kuwalemea Wakenya wengi ambao imebidi watafute mbinu na mikakati ya kujaribu kuingiliana na maisha haya magumu, na wao kusema kwamba hawajapoteza matumaini kuwa huenda wakapata afueni na hali ya sasa ya gharama ya juu kubadilika. Carol Nderi, KTN leo Jumamosi, katika mtaa wa South B, Nairobi.